So kama utakujua jinsi ya kusema nitapaswa kukaa mpaka kesho asubuhi, itanibidi nimalize matatizo, itanibidi niongee nao, itanilazimu kuja hapa mapema. Use this way. We start with the personal pronouns or nouns. Tunaanza na kiwakilishi nafsi or jina, right? I and we, we use with the word shall, right? You, they, and she and it, we use with the word will. Then we take our word have to, right? I shall have to, we shall have to, you will have to, they will have to, she will have to, it will have to, right? So ili kamilike jinsi ya kusema nitapaswa, nitalazimika, nitawajibika, taking verb from infinitive verb, infinitive verb, kitendo cha kawaida or present verb, kitendo cha katika hali ya present, like go, come, say, speak, discuss, finish. Alright, so I shall have to go. Nitabidi niondoke, nitabidi niende. They will have to arrive here on time. Itabidi wahudhurie hapa muda mwafaka. Alright, so hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitapaswa, nitalazimika.